Waimbaji, kakaeni, lakini msisinzie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusimame na tuombe. Safari ni ndefu, tusishindwe njiani. Amina. Na kushukuru Baba ni kwa ajili ya neno lako. Neno lako ni nuru, neno lako ni hakika na ni amina kwetu. Neno lako linatuongoza na kutuadibisha katika njia yako iliyonyoka. Tusaidie Baba na utuadibishe katika njia yako, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninapinga kazi zote za shetani za kulemaza watu wako wasisikie neno lako. Ninapinga njama zake, ninaharibu mipangilio yake katika Yesu Kristo. Kamata anga zote mikononi mwako, tukasikie neno na likawe chemichemi ya uzima ndani yetu. Utukufu na heshima ikurudie wewe. Ni kwako Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Basi kaeni kama watoto wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Anderson Karabu Mramba. Nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiyo Bwana. Kuwe jua, kuwe baridi, kuwe vumbi, kuwe moto, naomba nising'oke ndani ya Yesu hadi mwisho, nimalize mwendo salama. Amina. Hata kukawa na vumbi kiasi gani ya kuchafua macho, nisitoke. Haleluya. Mnenaji wa kwanza amenena kumcha Bwana. Wa pili uvuvio, mifupa mikavu. Amina. Nami nataka nifundishe. Bwana Yesu asifiwe. Aina za maombi ambazo Yesu alitumia ama alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya kwamba yeye ni Mungu pamoja na wanadamu, alituonyesha njia sisi tukaweze kufuata. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiyo njia ya ukweli na uzima, na alipokuja duniani akatuonyesha mwelekeo mzuri wa kufuata. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tukimwamini, basi tukikaa ndani yake na maneno yake tukiyashika, tuombe lolote naye atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwanza ni ukae utulie, hatimaye neno lake likae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi next step ya tatu ni uombe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jinsi ambavyo umekaa ndani yake na maneno yako unaendelea kuyasikiliza mpaka sasa, basi tujifunze aina za maombi Yesu Kristo alizozifanya, ili pia nasi tukaige njia hizo, tuwe na ufanisi maishani mwetu. Tunapovuka mwaka huu, tuwe na mipangilio mipya maishani mwetu na mikakati mipya ya maombi, ili tuurithi uzima wa milele. Shetani na ajenda zake asitupige ovyo ovyo. Haleluya, haleluya. Maana ukiwa wewe hauna maombi, utakuwa kila wakati unapigwa pigwa ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kajaribu kakija ni chini, kana kupiga kana kulaza na chini, lakini kama umekolea jinsi Yesu alivyokolea, mapepo yakipita hivi yanatetemeka na yanakula fire. Haleluya. Sasa basi tuvuke mwaka huu na maombi ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Mimi nataka niwe mchache. Kuna aina saba, lakini bado hiyo ya sita na saba niko kuzichimba bado. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimeandika tano hapa.
La kwanza Yesu Kristo alilitumia morning glory ama morning devotion, maombi ya asubuhi. Marko 1, Bwana Yesu asifiwe, 30 na ngapi? 35. Soma hapa,
Kitabu ni Marko mlango wa kwanza mstari wa 35.
inasema nini?
Inasema,
Naam,
hata alfajiri na mapema
hata alfajiri na mapema sana akaondoka,
sana akaondoka, akatoka akaenda zake
akatoka akaenda wapi?
mahali pasipokuwa na watu,
Mahali pasipokuwa na watu,
akaomba huko.
akaomba huko. Tosha. Morning glory hii tunaweza kuiweka kwa nyumba ama hata pia kwa kanisa inaweza fanyika. Bwana Yesu asifiwe. Haya maombi yanatakikana kuanzia sasa, unapovuka mwaka ujifunze kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi na mapema Yesu Kristo anaamuka, ni saa 9, ni saa 10, ni saa 11. Wewe amuka alfajiri na mapema, maana usiku ule ndio mapepo yanamaliza kazi zao. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo huwa yanaanza kazi kuanzia mrengo wa saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10 sasa yanaanza kurudirudi mahali yametoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe mteule sasa unasimama unapiga dua yako ukikabidhi siku yako kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Kuna wengine hata wakiamka wanasema mpaka watoe loki. Hiyo hamjasikia hiyo? Wengine wanasema wanatoa loki ya ulevi ndio aombe. Sasa amekamatwa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio maombi ya Yesu. Yeye mwenyewe licha ya kwamba ni Mungu, anaondoka asubuhi na mapema, anaenda mahali ambapo hakuna watu wengi. Naomba mimi ombi langu kwa Yesu analisikia, niwe na prayer room. Hiyo miaka tunaenda, Yesu anifanikishe katika mipangilio yangu, nitenge kanyumba. Asubuhi natoka najifungia hapo, ninachukua kama ni nusu saa, ni lisali moja, ni masaa mangapi Yesu atakayoniongoza. Ninapiga dua, nikitoka hivi shetani anachomeka mahali alipo. Bwana Yesu asifiwe. Chini ya mti msumbufu
Niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu, Mwana wa Mungu.
Yesu Kristo anapokuokoa atakufunza haya maombi, aina za maombi. Bwana Yesu asifiwe. Chini ya mti huu msumbufu, wewe ufikirie mapepo ndio yanarudi kufanya kutoka kazini. Sasa huwa yanakamata watu wengi. Ukivuta hivi usingizi umekuzonga. Bwana Yesu asifiwe. Wametoka kuumiza watu, hata wazinzi pia wanarudi manyumbani, manake hawataki kuonekana. Si wametoka kwenda huko wasionekane usiku, wanarudi usiku wasionekane. Bwana Yesu asifiwe. Hizo nguvu ndizo za giza, lakini wewe amka na mapema, piga dua ya Yesu Kristo, kabidhi siku yako kwa Bwana. Bwana niongoze, pigana na wanaonipigania wasifaulu ajenda zao. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani uko mbioni. Shetani ni mharibifu, anaweza kukulemaza. Ndio nikaja nikagundua kuwa roho ya Mungu ikikutoka, shetani anajua, na anapojua anaingia polepole, hata huwezi jua.
Na hakuna atakayejua, lakini kwa maneno yako tutajua wewe umeingiwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa maneno yako na mienendo yako utaanza kugeuka, lakini yeye atakuwa ni pepo yuko pale, lakini yububu anachipuka tu siku moja moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini mimi mwenyewe nimejitolea mhanga, mwaka tunaovuka Baba anichomelee mimi na yeye ribit. Mimi na yeye anichomelee hivi chuma. Unajua chuma kikiunganishwa ukitenganisha, hauwezi kukitenganisha mpaka Mungu mwenyewe. Sasa nikipita hivi wewe unalipuka mwenyewe. Kwa jina la Yesu pona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Si tumeambiwa tukikaa ndani yake na mimi na tuombe lolote. Mimi hilo ndio ombi langu. Hata mtoto wangu akiwa anaenda hivi hivi, nikipita hivi alipuke hapo, achomeke na fire ya Yesu Kristo. Ajue mimi nimebeba moto. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anaweza kurokota pepo akuletee kwa nyumba. Chomeka na kule fire aende. Haleluya. Haleluya. Morning glory. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya pili ya maombi. Yesu ameanza asubuhi na mapema. Anapiga dua, anakabidhi siku yake kwa yeye aliyemleta duniani. Licha ya kwamba alijileta, lakini alikuwa anaomba nguvu zaidi ili ashinde. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe Mungu wa matope na udongo kama tena ukiamua wewe jitahidi sana. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya pili, hiyo ni morning. Aina ya pili, maombi ya jioni. Bwana Yesu asifiwe. Marko 6:46 na 47. Haya ni maombi ya Yesu mwenyewe, si ya Paulo ama ya Petero ama ya Yona, hapana, ama ya Musa. Maombi ya Yesu mwenyewe kama muumba wa ulimwengu. Licha ya kwamba ana nguvu zote, lakini anaomba ashinde ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Soma msomaji.
Kitabu ni Marko mlango wa 6 mstari wa 46. Inasema, hata alipokwisha kuagana nao akaenda zake mlimani kuomba.
Inasema nini? Ndiyo.
47. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu.
Marko
6:46.
na 47.
47.
Ndiyo.
Hata alipokwisha kuagana nao, 47. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu.
Ndiyo. Naam. Naam.
48. Akawaona.
Tosha. 46.
47.
Na kitu hapo hainielezi. Ngoja nifike hapo nione. Ruka hiyo niende aina ya tatu alafu nitaitafuta hiyo. Kuna kitu hapo hakijaenda sawa. Soma aina ya tatu. Aina ya tatu, hiyo ya pili nitairudia. Wacha ninaitafuta vizuri. Luka 5:15 na 16.
Soma hiyo aina ya tatu, aina ya pili naitafuta.
Ilikuwa ni hapo hapo.
Ha?
Ilikuwa ni hapo.
Sawa, twende tusome aina ya tatu. Taeleza vizuri.
Luka 5. Luka 5.
40, Luka 5:15 na 16.
Kitabu ni Luka mlango wa 5 mstari wa 15.
Ndiyo inasema nini?
Inasema, lakini habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika makutano mengi wamsikilize na kuponywa magonjwa yao.
Naam. Habari zake zikazidi kuenea. Ndiyo. Ndiyo. Naam.
16.
Ndiyo.
Lakini yeye alikuwa akijiepua,
Lakini yeye alikuwa akijiepua
akaenda mahali pasipokuwa na watu,
na akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba.
akaomba.
Haya ni maombi ya kujitenga. Bwana Yesu asifiwe. Nitairudia ile pointi ya pili bado. Lakini ya tatu ni maombi ya binafsi, wewe na Mungu peke yako. Unajitenga kama ni siku moja, ni siku mbili, ni siku tatu, vile Roho alivyokuongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeye naye akajitenga, akakaa kando. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa zingine ukitaka kushinda maishani mwako ni lazima ujipe nafasi wewe na aliyekuumba.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yeye anajitenga na watu na anajipatia maombi. Haleluya. Wewe umewahi kujitenga hata siku mbili tatu na maombi, uzungumze na Yesu hali unayopitia, maisha unayopitia, changamoto unazopitia, mizigo ambayo imekulemea. Umekaa kando ukasema, Bwana, hebu ni nini hiki chanzo cha mambo haya kuyapitia ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu Kristo anajitenga. Yeye ana nguvu, ana uwezo wa kila kitu, lakini anatuonyesha sisi mpangilio ya maombi ya tutakavyoenenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni lazima pia sisi tunapovuka mwaka huu tuwe na mikakati mizuri. Pengine umeomba siku nyingi, jambo lako halisikiziki. Umeomba miaka mingi na hilo jambo haliwi. Ni kwa sababu gani? Kaa faraga wewe na Yesu Kristo, faragani, zungumza na Yesu. Baba, ni hali gani hii ninayopitia? Haleluya.
Amen.
Yeye amejitenga, maombi anajitenga, na huku anapiga dua akiomba, anamlilia aliye juu kwa sababu ya kazi iliyoko mbele yake, anataka kushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe uliumbwa na udongo na mimi niliumbwa na udongo. Hata halafu hutaki kujitenga na kufunga na kuomba. Ukiambiwa maombi hapa, Bwana anajua. Bwana amefunga, bibi anameza. Bibi anameza, Bwana anafunga. Watoto hawa, kwani wale watu wa Ninawi, hebu tunajaribu kutafakari pale. Watu wa Ninawi walipoambiwa ombolezeni siku ngapi? Hatujaambiwa kulikuwa na mtoto alisarenda hapo asifunge. Eh? Alafu sisi tunajitetea, oh mtoto, oh nanyonyesha. Wewe kulikuwa kuna zama za kunyonyesha kwa kinani Yona huko. Sasa umepinda. Mgongo umepinda. Haleluya. Baba, natoa roho yangu iwe dhabihu mbele zako. Baba, natoa roho yangu
Iwe dhabihu mbele zako.
Imba.
Baba, natoa roho yangu iwe dhabihu mbele zako. Baba, natoa roho yangu iwe dhabihu mbele zako.
Ukitoa roho yako kwa Bwana ikiwa dhabihu iliyo safi, hata Hautatatiza anga, utakuwa wewe ni safi. Ukiambiwa maombi, asante Yesu, nijaze nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa zingine tunaingia maombi kama hii ya leo, tumechoka kung'ang'ana, tumeinua mabloki, alafu ukiniambia ruka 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 kama nusu saa, jameni jameni jameni, sawa turuke, lakini jameni jameni, hii mizani tuiangalie. Sawa, tumefunga tunatafuta Yesu. Tumetimiza maandiko, tumetoa jasho, sawa, lakini iwe ya kiasi, isiwe ile ya nino sana. Amina. Sisemi tusiruke kwa Bwana, tutaruka mpaka afunuliwe kwetu. Haleluya, haleluya. Lakini iwe ya kiasi kidogo, kwa sababu watu wanamtafuta Bwana na tumekesha yani tumeshinda milimani. Si ni namna hiyo jameni? Sijitetei, lakini tukiongozwa na Roho hatutakuwa kikwazo kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unajua saa nyingine Roho anafanya kazi. Sasa tujifunze pia sisi kujitenga na watu. Kuna vyumba hata siku hizi wengine wametenga, wanafanya maombi. Kama hapa kuna rumu ya wazee pale, kuna rumu ya wamama. Wamama wanaweza kujitokeza wasimame kwa maombi, wanaombea kanisa. Roho za kusinzia, hata saa zingine unaambiwa usimame uombe. Baba, baba, baba. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaomba Mungu wako, unajua unaomba nani? Anayekupatia pumzi ya uhai. Hebu fikiria umeenda kwa rais, alafu huo unamuomba ati umekaa kama bosi kama yeye. Anakutimua mbio. Ni uombe kwa unyenyekevu. Baba, piga magoti, jisalimishe kwa Yesu. Simama, jisalimishe kwa Yesu. Lakini Yesu akusaidie. Amina.
Amina.
Ninafundisha tu turekebishe mambo madogo madogo. Na Yesu atazidi kututia nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Aina ya nne, nitarudi ya pili bado. Maombi ya kukesha. Haya ni Yesu Kristo, licha ya kwamba yeye ni Mungu pamoja na wanadamu, yeye mwenyewe anakesha na kuomba. Luka 6:12.
Kitabu ni Luka mlango wa 6 mstari wa 12.
Ndiyo.
Inasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba,
Inasema nini? Ikawa siku zile, naam,
akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu.
akakesha usiku
Kucha.
anaomba Mungu. Sisi tukiambiwa hii mafundisho inatakikana irudiwe kwa ibada katikati. Watu wafunguke akili kwa sababu imefinyika. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaambiwa afunge.
Amen.
Mungu mwenyewe ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka, anafunga, anaomba, anamlilia Bwana, anamlilia ajazwe nguvu nyingine, azidi kupambana vita. Wewe umeumbwa na matope na mimi, unajaza maharagwe kila siku, unaambiwa ufunge, unakula mihogo huko, ukija hapo unateuka teuka tu hapa. Nitakolea fire mwaka ujao, hii navuka nikiwa nimejaa fire. Ukiwa akiangia maombi hapo tahara hapa, ifanyie deliverance. Pigia. Watu wanataabika. Yesu mwenyewe anataabika kwa sababu anataka kushinda vita.
Wewe unaambiwa ufunge, ati mimi niko busy mtumishi, sitafunga, sijui kazi yako itaharibika, biashara zako zitaharibika kwa sababu haufungi. Tunaleta masihara saa zingine. Tunaleta masihara. Mungu mwenyewe pamoja na mwanadamu anafunga usiku, ameacha yani kulala vizuri, anaomba, Bwana nisaidie, nipe nguvu nishinde hivi vita. Shetani naye anamfuata hapo hapo. Wewe unakula maharagwe hapo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pigia Yesu Kristo makofi. Kukawa kuna mtu mmoja, hii niliongea last week, nitakusaidia mahali, acha nirudie. Huyu mtu alikuwa mwokovu wa miaka mingi, na alipookoka alikuwa anatazamia mazuri kwa Yesu Kristo, lakini jinsi anavyoishi na kumwabudu Yesu Kristo, lile analoomba halifanyiki kwake. Anaona watu yanafanyika, lakini kwake haifanyiki. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua makansela of imamu wako makanisani? Akapata mmoja, akamwambia mimi nakuja kanisani, lakini wewe lazima ufunguke akili. Mungu anatetea wanaojitetea. Yaani anasaidia ambao wanajisaidia. Wewe wache kupeleke mahali, utasaidika na utakuja tena hapa, wewe Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Basi akasikiliza ule ushauri, akaenda kwa Karumanzira. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda kule akaambiwa, wewe tatizo lake ni kuwa hauna ufanisi maishani mwako. Nimejua tatizo lako. Sasa basi mimi hata sina mambo mingi, lete konokono wangapi? Lakini wa kwanza tafuna umumeze. Bwana Yesu asifiwe. Yule wa pili niletee akiwa yuko hai. Sasa si lazima ufuate masharti bwana. Sasa akaenda kutafuta konokono huko huko huko, akapata wawili, mmoja akamtafuna akammeza. Alimumeza hivyo hivyo, anafuata masharti. Bwana Yesu asifiwe. Alafu alipokuwa anarudi kwa mganga na ule konokono wa pili, sasa anaenda njiani hivi, anaona watu wamebeba jeneza. Anauliza ni nani yule, ni nani yule? Inamfuata. Naambiwa ni yule mganga yule, yule mganga yule. Sasa alipofika karibu anasema, ni nani wewe athibitisha? Ni yule mganga aliyemwambia kule konokono, alafu nyingine ampeleke. Sasa amekufa yule tumaini lako. Bwana Yesu asifiwe. Weka tumaini lako kwa Bwana, hata kama haiwi hiyo jambo, kaa faragha na Yesu Kristo. Jifunze kuomba wewe binafsi, kaa mahali siku kadhaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekaa faraghani, maombi ya kujitenga. Naomba hata pia mimi Mungu aniwezeshe karuka moja tu niwe naingia hapo, napiga dua mpaka nikolee. Nikikolea hivi najua niko fire. Nikipita tu hivi, nasikia yule bwana sina haja naye, asipite karibu na mimi, asipite karibu. Ni nini bwana? Sasa watakuita mchana. Bwana Yesu asifiwe. Sio miujiza ilikuwa kwa Paulo, si ilikuwa kwa Petero? Basi kwa nini sitimizike kwetu? Roho wa Bwana na uwe.
Mwalimu wangu milele, Bwana nawe, mwalimu wangu milele.
Roho akiwa mwalimu wako atakufunza haya. Bwana Yesu asifiwe. Na utakuwa katika njia iliyo sawa. Mwaka huu tunapoenda kuvuka, jifunze sana kuwa miguuni kwa Yesu Kristo, halafu usitulie kama yule mwanaume aliyekuwa katika kitabu cha Luka 1 46. Alikuwa anaitwa nani? Simeoni, aliyekuwa anakaa hapo, aliahidiwa kumwona Yesu Kristo, lakini alikaa siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini hakutoka hekaluni, hakuenda nje ya hekalu. Kila wakati ako hekaluni. Kuna vumbi yuko hekaluni, kuna mvua yuko hekaluni, kuko sawa yuko hekaluni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukiwa na vurugu yuko hekaluni, anapiga dua, anamtarajia Yesu Kristo.
Amen.
Ombi ya tano, nitarudi kwa ya pili. Bado tunaendelea kuchimba chimba. Huu ujumbe ni mzuri sana. Sema amina kama inakujenga, sema tena amina. Maombi ya kuongozwa na Roho. Mathayo iko katika hata pia Luka. Mathayo 4 kuanzia 1 mpaka 2. Hata pia Luka pia iko Luka na kuanzia 1 hapo, lakini soma Mathayo. Mathayo ndio inajieleza vizuri. Soma 1 na 2.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 4 mstari wa kwanza.
Ndio
Kisha Yesu alipopandishwa na Roho nyikani
Yesu anapandishwa na Roho mahali ambapo kuko nyikani.
ili ajaribiwe na Ibilisi.
Naam.
Mstari wa pili.
Pia wewe saa zingine utaongozwa na Roho uende mahali ili shetani akujaribu, lakini kwa jina la Yesu Kristo umekolewa nguvu, utashinda.
Amen.
Soma.
Mstari wa pili.
Inasema nini?
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Akafunga siku 40 usiku
Mchana na usiku.
mchana na usiku.
Mwisho akaona njaa. Mstari wa 3.
Tosha, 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 tusiende huko. Amefunga siku 40. Sasa unaona haya maombi ya kufunga. Unapofunga wewe ikiwa ni siku nyingi, temptation ya kwanza. Siku moja basi ikawa nimefunga, niko hapa hapa katika hii imani, ninapambana, imefika saa 7 watu wanapumzika, mtu akaniletea sahani imejaa kochokocho, tena anasema mtumishi,
Na juisi juu.
Wapiga macho hivi, sima na nyama fry. Nasema wacha Yesu nisaidie Baba, wacha nisikule nivuke salama. Nikakataa, nikakataa kwa sababu niliona jaribu. Na nilikuwa unajua hizi kazi zetu saa zingine kuna mahali unaweza pelekwa ufanye kazi, alafu kuna watu wengine ni wangwana sana, kuna mabosi wengine ni wangwana sana. Hata hili ni kuwa juzi tayari nilipelekwa mahali nikafanya kazi, anasema Mramba, usikule pamoja wewe na kijana yako, njoo kule hapa kazini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akasema sawa, lakini mimi niko na taratibu zangu, ikiwa niko huru nitakula, lakini ikiwa nimefungwa mkataba wa Yesu siko huru. Nikamweleza huyo tajiri. Sasa Tuesday nilipoenda pale, yule jamaa mwenzangu akaambiwa, ita yule kijana wako aje achukue chakula. Kaenda kuchukua, anasema mimi usinichukulie. Lakini yeye akapewa sahani za watu wawili. Alipoleta hapa anasema wewe tafuna. Najua zile nyumba za vioo hizi sliding windows hizi, unajua hizo haziliwi mboga bwana. Hizo ni mambo ya juu.
Ogopa.
Ma omelette. Kaona ma omelette chapati pale. Kasema sawa, wewe tafuna tu kwa niaba yangu. Mimi nikaendelea mbele. Sasa tunapojifunza namna hiyo, huko ndiko kushinda.
Amen.
Angalia Yesu mwenyewe hapa amefunga na shetani hata hamuogopi. Sembuse mimi na wewe tunakula maharagwe kila siku, tuliumbwa na udongo.
Hapo sasa.
Wewe tuliumbwa na udongo, yule ni Mungu. Shetani hamuogopi tena, hata hana adabu, anamuinua juu na kumrudisha huku na huku. Wapendwa, tusimame na Yesu vizuri, tusimame na Yesu vizuri, tushinde vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nirudie hiyo pointi ya pili nimalize. Maombi ya jioni. Maombi ya jioni. Nilikuwa nimesema Marko 6
46.
47 ndio kwenye pointi hapo, maombi ya jioni, ikawa jioni. Lakini hapa nitaichimba tena ndio rudi nayo. Hii hapa ilikuwa inasema jioni, lakini kulikuwa akaomba maombi ya jioni, lakini hapa haiko hivyo. Nitaipitia baadaye ni verify. Pengine nime mstari wa nyuma ama ni mbele zaidi sijui, lakini nitakufafanulia zaidi nikipata nafasi. Amina. Lakini napenda tujifunze hizi aina za maombi ya Yesu Kristo. Licha ya kwamba yeye alikuwa Mungu, nasi tujitoe tumtafute yeye, tujifunze kutoka kwake, turithi nguvu zake, tutembee naye. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunapoomba mwanadamu anajazwa nguvu mpya na ushindi mpya. Shetani hawezi kukuzoea kiwango cha kawaida. Yeye anakuja na njama, lakini wewe utakuwa umejazwa na nguvu, unamjua njama zake. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mbarikiwe na hayo machache. Tusimame, tusimame.